Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi almun'imi bila adad almuniri ad-damiri min ghairi kad rafa'a hadha wa wada'a hadha bila had lahu alminnatu al'uzma bi an ja'alana min khairi 'abdi fakunna akrama as-sabiqina al-awwalina bimaziyati Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi وأتباعه وحملة شريعته الطاهرين الأمجد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia, kutuchagua tukawa katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kutufanya tukawa vile vile umma bora. Mtume wetu Muhammad ni mtume bora, umma wake sisi tumekuwa umma bora, na mambo yetu yamekuwa ya upendeleo na mambo yetu yamekuwa mambo bora. Alhamdulillahi rabbil alamin. Khutba yetu ya leo tutazungumzia neema kubwa. Neema kubwa ni mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio hivyo hivyo Mwenyezi Mungu ameiita ndani ya Qur'an. Kama kuna neema yoyote unayojua wewe, iwe ya dhahir, ya wazi inayoonekana, au iwe ya batin, ya ndani isiyoonekana, yaliyokuwa katika ulimwenguni ni neema, ikiwa watoto, ikiwa wake, ikiwa majumba, ikiwa bahari na vinginevyo. Yaliyokuwa ndani ya pepo ni neema, lakini hatuyaoni sasa hivi. Tunajua sifa zake na tumeambiwa sifa zake, ikiwa mahurul aini, ikiwa makasri, majumba na mengineyo. Lakini tujue ya kwamba na tufahamu neema kubwa kuliko zote ni mtume wenu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila yeye wewe usingekuwa Muislamu, bila yeye wewe usingemjua Allah subhana, bila yeye wewe usingejua mafundisho ya dini ya Uislamu na mengineyo zaidi. Kupitia mafundisho yake ukiyafata, kupitia mafundisho yake aliyokuelekeza ukayaendea vile yanavyotakiwa, utafaulu na wewe utakuwa neema katika neema. Lakini tukiacha mafundisho yake, tukaenda kombo, tukajizuka, tukaacha kutekeleza vile alivyotuamrisha, badala yeye Mtume Muhammad kuwa neema itakuwa ni nikma. Baada ya kuwa neema kwako itakuwa ni adhabu na mateso, waliyadhu billah. Mtume Muhammad ndio neema na mafundisho yake neema, sio yeye tu, bal kila kilichokuwa kwa Mtume Muhammad ni neema. Tafsili ya kimoja badala ya kimoja, jicho lake, unywele wake, kuangalia kwake, kutabasam kwake, kula kwake. Na ndio maana vyote vilivyokuwa kwake yeye Mwenyezi Mungu ametutaka tumuige. Na ndio maana kila kimoja kilichokuwa kwa Mtume Muhammad alichokifanya kwako wewe ni darasa na fundisho, inatakiwa umfate. Ni mtume wetu Mtume Muhammad. Hata Mungu alipomwelezea katika Qur'ani akasema, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Mungu ndo alivyosema laqad manna, wala hajasema laqad an'ama, hajasema hivyo Mungu, kasema laqad manna, kwa sababu neno man na neno neema tofauti. Neema ni kitu ambacho kwamba inawezekana ukawa nacho kikaondoka, ndo neema. Inawezekana ukawa na mali ukafilisika, ndo maana mali inaitwa neema, haiitwi man. Mali. Mtoto wako ni neema, sio man, haitwi man mtoto. Mke wako ni neema, sio man. Kwa nini? Mali inawezekana ikawa adui kwako, mtoto wako anawezekana akawa adui kwako, mke wako anawezekana akawa adui kwako. Wangapi wanaroga wanafanyiwa sihiri na wake zao? Wangapi wanafukuzwa katika majumba ya kwao? Nyumba yako kama yako, Mwanao anakwambia ondoka, nataka nyumba niiuze. Matukio mbona yanatokea zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu, kuonesha kwamba hizi ni neema, zinaweza zikageuka zikawa nikma badala ya neema, mateso. Lakini kwa Mtume Muhammad ni man, neno la Kiarabu tofauti kwenye fasiri neema neema, man ni neema, neema neema, lakini kwenye maana mtume ni man. Maana yake ndio maana Mungu akasema laqad manna Allah, wallahi hakika Mwenyezi Mungu amewaneemeshea. Man nani? Laqad manna Allahu ala almu'minin, kwa waumini. Idh ba'atha fihim, wakati alipompeleka kwa wao rasulan min anfusihim, mtume kama wao jinsia yao binadamu, yatlu alaihim ayati, neema man, anawasomea kwa wao nini? Quran. Wa yuzakihim, hadithi. Baadhi ya maulama wamesema zakihim maana yake as-sunnatul mutahhara, hadithi, anawatazkia, anawasafisha. Au baadhi ya maulama wakasema uzakihim maana yake zile sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila sunna utakayoifanya nayo ukiacha mwenyewe mtume ni manni na neema. Wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, anawafundisha hiyo hiyo Qur'ani na hadithi. Wa in kanu, na hakika walikuwa, wa in kanu, hakika walikuwa, min qablu, kabla ya Mtume Muhammad, la fi dalalin mubin, wallahi wapo katika upotevu wa wazi. Bila ya Mtume Muhammad tusingeujua Uislamu. Man Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa mtume kama mtume ni neema, Mungu kaiita man kwa sababu man neema ambayo haiondoki, inatarajiwa hapa ulimwenguni, inatarajiwa kaburini. Utaulizwa huko katika maswali utakayoulizwa, si utaulizwa man nabiyuk, man bado yupo anatamba Mtume Muhammad, nani mtume wako? Utaulizwa kaburini. Utaulizwa binadamu gani unayemjua wewe maarufu ndani ya kaburi. Utaulizwa mtu gani ambaye unamjua wewe umeweka kipaumbele, unamfuata, unamuiga, umemwona bora. Utaulizwa kuhusu mali, nani utakayeulizwa wewe katika viumbe zaidi ya mtume wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiacha Qur'an na mambo mengineyo? Ni man. Siku ya kiyama vile vile watu watataraji kwa Mtume Muhammad. Ni man. Kila kitu kilichokuwa kwa Mtume Muhammad, wachilia mbali yeye kama yeye, ni man, kinakunufaisha hapa duniani na kaburini na akhera. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni man, neema ambayo kwamba haina mkomo, haina mwisho. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Tuangalie katika baadhi ya matukio, tuangalie katika baadhi ya vitu, tuangalie katika baadhi ya suna takatifu za Mtume Muhammad. Ndio maana tunasema neema. Yeye kama yeye ni neema, hayo tuliyoyasema. Yeye kama yeye Mtume Muhammad anahitajika duniani na akhera, lakini vile alivyovisema na vile alivyovitenda ndio neema tunayoizungumzia. Alivyovizungumza kwa maneno au alivyovitenda kwa vitendo au alivyovisema vya sunna ndo tuvifate, na haya ndio yatakuwa mahaba ya dhati, mapenzi ya dhati ya uhakika ya mtume wetu kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutahoisha na tutafufua mwendelezo wake na sunna zake na adabu zake mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana kila alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukikifanya unanyanyuka daraja, kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kufahamu au kwa kutokufahamu. Kila alichokwambia mtume ukakifanya unanyanyuka daraja. Tena inawezekana kitu kidogo tu, lakini kwa kuwa yeye ni mabruk, kashabarikiwa, kashakuwa ni neema, kashakuwa kiigizo, tutake tusitake, kile kitu kidogo kinakutoa sehemu ya chini kinakupeleka juu. Kama ulikuwa ngazi ya pili unaweza ukainuka kwa ngazi ya 10. Kama ulikuwa ngazi ya 10 unanyanyuka unaweza kwa ngazi ya 20 kidaraja. Kwa sababu gani? Kwa sababu kashakuwa yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo an-ni'matul kubra, al-minnatul kubra, ndio neema kubwa sallallahu alaihi wasallam. Mafundisho yake, taujihi zake ndio hivyo hivyo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadithi imepokea Bukhari na Muslim, man qala bismillah Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannib ash-shaytana ma razaqtana fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun lam yadhurruhu ash-shaytanu abada. Haipotei. Mafundisho ya siku moja, ya usiku mmoja ukiyatumia, yule aliyekuwa katika mgongo wako atakayekuja atakuwa ni mtu ambaye kwamba wa milele. Tena sio wa milele duniani, wa milele akhera. 100% yeye ni mtu mwema na ni mtu wa akhera. Mafundisho ya usiku mmoja tu ndio mafundisho ya Mtume. Mtu atakayesemaje? Bismillah, Mtu ambaye kwamba anastarehe na mkewe, analala na mkewe, akasema haya maneno, bismillah Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Bismillah Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Bas, najilinda kwa Mungu. Mwenyezi Mungu nakuomba, tunakuomba Mwenyezi Mungu wa haki tuepushie katika tendo letu hili la starehe la ndoa na shaitani, na hiki utakacho turuzuku, mwepushe shaitani asimguse. Mtume akasema fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun, pakikadiriwa katika starehe hiyo ya tendo la ndoa mtoto huyo, mtoto lam yadhurruhu shaitanu abada. Mtume anasema kwenye Bukhari na Muslim, shaitani hatomdhuru ngo, hatomgudhu, hatamdhuru ngo. Nini maana hatamdhuru? Tuache mambo ya kidunia. Al-Hasan al-Basri katika kufasiri yeye alivyosema akasema kwamba yurja in hamalat bihi an yakuna waladan saliha, bas inatosha. Maana yake huyo mtoto akizaliwa kwa kusoma dua hii, huyo mtoto atakuwa mtoto mwema. Bas, mtoto mwema makazi yake wapi? Mtoto mwema makazi yake peponi. Haiwezekani mtoto mwema afa akawa mbaya tena akaingia motoni. Yeye alivyofasiri Al-Hasan al-Basri, yurja in hamalat bihi an yakuna waladan saliha, panatarajiwa huyo mtoto akizaliwa, dua hii ukisoma, anatarajiwa mtoto awe mtoto mwema, kwa dua ya usiku mmoja aliyeifanya mtu, kwa dua ya usiku mmoja aliyeizungumza mtu wakati anastarehe na mkewe. Bismillah, Allahumma janibna shaitana janibi shaitana ma razaqtana. Dua imemfanya yule akafaulu, dua imemfanya yule mwenyewe akafaulu aliyesema hii dua, na dua imemfanya yule atakayekuja, yule atakayezaliwa naye kuwa ni mtoto mwema kwa sababu ya dua ya usiku mmoja. Lakini dua hii ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonesha kwamba maneno yake aliyoyasema Mtume, kila kitu alichokitenda Mtume, chochote alichokisema Mtume Muhammad ni nuru. Nuru inakuwa ndani ya nyumba, nuru inakuwa ndani ya moyo, nuru inakuwa ndani ya uso, nuru inakuwa ni sababu ya mtu kuwa na himma na ibada ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Law wadhabtum ala adabi dukhuli alkhala'i la dhahara alaykum nuru alilm. Mmoja katika wanazuoni anasema, Al-Habib Alawi bin Shihab, lau kama mtadumu na adabu ya kuingia msalani. Msalani unaingia na mguu wa kushoto na kuna adabu mule, jistiri kichwa chako, ingia msalani, na mengineyo adabu ya chooni. La dhahara alaykum nuru alilm, itaonekana kwenu nyinyi nuru ya ilmu ya kumfahamu Mtume na kujua Uislamu. Adabu tu ya kuingia msalani. Huyu kwa nini asiwe huyu kiumbe asiwe minna? Kwa nini asiwe neema? Kwa nini huyu kiumbe asiwe ni kiumbe ambaye kwamba muda wote ni mhoishaji wa kuhoisha umma wake? Hizi ni katika baadhi ya matukio, katika baadhi ya sunna ambazo kwamba mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha, kuonesha kwamba mtume ni minna, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni neema. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam awe katika majumba, sababu ya kufaulu watu, sababu ya kuokoka watu ummati Muhammad, lazima wamtangulize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia jinsi alivyotahammal, angalia jinsi alivyokuwa akikabiliana na watu, angalia jinsi alivyokuwa mtume katika mazungumzo yake, alivyokuwa akizungumza na watu. Angalia katika muamala wake mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiamiliana na watu. Hadith anil haraj, awe muislamu asio muislamu, lakini angalia alikuwa akiamiliana nao vipi, kuonesha kwamba muda mwingine haihitajiki qala Allahu ta'ala wala qala Rasulullah, lakini muamala wako, matendo yako, kuamiliana na watu kwako ndo kuna kufanya yule mtu kubadilika, au kunapelekea yule mtu akamjua nani Mungu, nani Muhammad, nini Uislamu. Ule muamala wako, matendo yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja bedui, jaa arabiyun fabala fi taifati almasjid, jaa arabiyun fabala fi taifati almasjid fazajarahu an-nas faqala sallam da'uhu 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 da'uhu, wakamwacha. Alipomaliza faamara bidalwin min ma'in fauhriqa alayhi sallallahu alayhi wasallam. Alikuja mtu mmoja mtume akiwa ndani ya msikiti. Alipokuwa ndani ya msikiti mtume sallallahu alayhi wasallam yupo na maswahaba wakubwa katika maswahaba kina Sayyidina Bakar, kina Sayyidina Umar, bedui. Kuna baadhi ya riwaya zimekuja alikuwa sio Muislamu, Arabi hiyo. Akaja akaenda pembeni kama msikitini pale akakojoa, akaumwaga mkojo wake. Maswahaba wakakasirika, kwa nini unafanya hivi huyu? Fabala fi taifati almasjid.
Wakataka kumvamia kumpiga, fazajarahu nnas, wakamkemea wakamfokea, wanataka kumpiga. Mtume akamwambia dau, mwacheni, mwacheni mpaka amalize. Alipomaliza Mtume akawaamrisha watu wale maswahaba baadhi yao, chukueni dola maji mwagieni. Wakaenda pale akamwagia dola maji, afu yule sahaba yule aliyokojoa bedui huyo, Mtume akamwachia akaondoka zake. Lakini Mtume alitumia hikma. Yule alipoenda huko kwa watu alipokwenda, baadhi ya riwaya zinasema alikuja akaslimu. Sio kwa sababu ya qala Allah Taala wala qala Rasulullah, hapana. Lakini ule muamala, mafundisho ya Mtume, watu wanataka kumpiga maswahaba ya mwacheni mwacheni. Lau kama wangemvamia wakampiga, tuchukulie mfano, wangekuwa wanampiga wanamfukuza, angekuwa anazunguka na mkojo wake. Sasa doo la maji baada ya kuwa moja, yangekuwa madoo ya maji, yangekuwa kila sehemu yanamwagiwa moja. Pengine wangemfukuza, wangempiga, wangekuwa wanakimbia. Ule mkojo tunajua ni madhara kukata mkojo, pengine angepata yeye madhara kwa sababu ya kukata mkojo. Zote ni hikma katumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha kwamba baadhi ya matukio, baadhi ya mafundisho, baadhi ya taujihat muda mwingine zinahitaji irshadat, miongozo. Sio kila muda wala sio kila sehemu qala Allahu Taala. Na ndio maana hata ndani, ukiishi ndani, ikiwa na familia yako, ikiwa wewe na watoto wako, lazima maelekezo na mafundisho yawe ya mtume wetu Mtume Muhammad. Ndio maana ya aya ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Ndio maana yake ya ayyuhan nasu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyewe watu ambao kwamba mmeamini, qu anfusakum, zihifadhini nafsi zenu, nyi wenyewe jihifadhini, wa ahlikum nara, na familia yenu na moto, waquduha an-nas wal hijara, kuni zake masanamu, an-nas wal hijara, masanamu na mawe, watu na masanamu ndio kuni zake. Nini maana ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar? Maana yake hata ukikaa ndani kwako, mafundisho yako kwa mkeo, kwa familia yako yaangaliwe kupitia kwa an-ni'matul kubra, mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio aliyofasiri Sayyidina Ali, adibuhum muallimuhum yunjikum Allahu minan nar. Yeye ndio aliyofasiri maana ya aya, adibuhum muallimuhum, waadabisheni wake zenu, wafundisheni wake zenu, waadabisheni watoto wenu, wafundisheni watoto wenu. Mkifanya hivyo itakuwa sababu yunjikumullahu minan nar, Mwenyezi Mungu atakuokoeni na moto. Yule yule mafundisho ya nani? Mafundisho na maelekezo na adabu na taalimati na miongozo ya mtume wetu Mtume Muhammad. Adibuhum muallimuhum, waadabisheni na wafundisheni, yunjikumullahu minan nar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuokoeni na moto. Lakini kama ndani ya nyumba yatakuwa mafundisho mengine yasiyokuwa mafundisho ya Mtume Muhammad, hakuna faida. Lakini kama ndani ya nyumba yatawepo maelekezo, lakini maelekezo yenyewe kuna kiumbe aliyekuwa bora zaidi anaadhimishwa na anatukuzwa na anatangulizwa kinyume na Mtume Muhammad, hakuna kitu. Lakini ndani ya nyumba kama kutakuwa kuna mtu anapendekezwa kwamba yeye ni bora kinyume na Mtume Muhammad, hakuna kitu, na hiyo nyumba itakuwa haina nuru. Ndio yale aliyosema Mtume, la tattakhidhu buyutakum qubura, msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Makaburi maana yake nini? Hakuna vitu vya kuhuisha vya Mtume Muhammad. Miziki itapigwa, magoma yatapigwa, mangoma yatafunguliwa kwa sauti, kila kitu kizuri kipo ndani ya nyumba, kila kitu kipo ndani ya nyumba, kila kitu. Lakini je, mafundisho ya Mtume yapo? Kama hakuna mafundisho ya Mtume, hakuna maelekezo ya Mtume, basi hayo majumba ni kuburi. La tattakhidhu buyutakum qubura, kwenye riwaya Imam Ahmad, msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Haimaanishi kwamba majumba yale yasiwe mazuri, hapana, kiweke kila kitu, lakini basi angalau sunna zile za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziwe zinafanywa. Na ndio maana ikawa hata an-nawafilu fil buyuti afdal. Kwa nini? Kwa sababu yale majumba yatiwe nuru, masuna suna haya yawe nyumbani ni bora zaidi. Yale majumba yawe na nuru. Majumba yakiwa na nuru, maana yake ndio umehuisha neema kubwa ambayo ni Mtume Muhammad. Zile sunna kuswaliwa nyumbani ni bora kwa sababu gani? Qur'ani kusoma nyumbani vile vile ni bora kwa sababu gani? Kuna baadhi ya sunna hata Mtume alikuwa akiswali nyumbani. Kwa nini? Hiyo akiba zawali alikuwa akiswali wapi? Si alikuwa akiswali nyumbani ikifika saa 6, sunnatu akiba zawal, raqibu zawala shamsi fa idha zalat fasallu rak'atayn fa inna lakum ajrun bi'adadi kulli kafirin wa kafiratin. Riwaya imekuja hivyo.
Lichungeni jua, likishapinduka swalini rakaa mbili. Kwa nini? Mkiswali rakaa mbili mna malipo ya thawabu kwa kila asiye kwa Muislamu wa kiume na wa kike. Akiba zawal, swala inaswaliwa saa 6. Jua likishapinduka na swali saa 6. Inaswaliwa wapi? Misikitini. Mtume alikuwa akiswali nyumbani, sio msikitini. Tena riwaya nyingine Mama Aisha akasema, alipomuuliza akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaha sa'atun tuftahu fiha abwabu samai fa ana uhibbu an yas'ada li fiha amalun salih. Riwaya Imam Tirmidhi. Mama Aisha alipomuuliza, unaswali hii swala gani Mtume? Saa 6 swala gani? Mtume akamwambia, sasa hivi muda huu milango inafunguliwa. Milango inafunguliwa ya mbinguni. Kwa sababu kuna muda maarufu, mida ambayo ni haramu kuswali bila shaka. Sasa muda huu ukifika saa 6 milango inafunguliwa. Mimi napenda muda huu milango inafunguliwa, na mimi pale pale nafungua ile milango kwa kufunguliwa kwake kwa kufanya matendo mema. Tendo jema mojawapo hili saa 6 alikuwa akiswali aqiba zawal. Wengine wanaita sunna baada zawal. Hadithi sahihi imethibiti, riwaya Imam Tirmidhi. Bila shaka. Alikuwa anaiswali wapi? Msikitini? La. Alikuwa akiswali nyumbani kwake. Mtume alikuwa kama akitoka akirudi safari, muda mwingine anafikia msikitini au muda mwingine anafikia nyumbani kwake, anaswali rakaa mbili. Mtume alikuwa akitoka kwenda msikitini Ijumaa alikuwa anafanya nini? Kana yusali rak'atayn. Alikuwa anaswali wapi? Kabla ya kutoka kwenda msikitini alikuwa anaswali rakaa mbili siku ya Ijumaa. Sunna za kuondokea rakaa mbili. Alikuwa anaswali wapi? Nyumbani kwake. Alikuwa anaswali nyumbani. Ukiacha hiyo kabla ya msikitini, alikuwa anaswali nyumbani kwake. Tena riwaya ya Sayyidina Ali imekuja, kana sallallahu alayhi yusalli arba'an qabla al-jum'a. Isnaduhu jayyid, la bas. Al-Hafidh al-Iraqi amesaisha. Alikuwa anaswali rakaa 4, kuonesha kwamba majumba yasikae hivi hivi kama gofu. Majumba yasikae hivi hivi kwa kuna vitu ndani vya kunawiri, vya kumeremeta, vya vioo, vya kupendeza, vya kuvutia. Lakini kumbe hakuna ndani ya majumba Mtume Muhammad. Kumbe hakuna ndani ya majumba nuru ambayo kwamba inayoingia ndani ya Uislamu. Hakuna ndani ya majumba kitu kitakachokupelekea wewe kufaulu ukamjua mtume wako, ukamjua Mwenyezi Mungu Subhana. Na haya yote yanapatikana kwa sababu al-minnatul kubra, an-ni'matul udhma huwa Rasulullah. Neema kubwa ni mtume wetu Mtume Muhammad. Tukimfata tukaenda naye sawa sawa, lazima tufaulu. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Qulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum fastaghfiruhu fa fawzal mustaghfirin wa najata taibin. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika maelekezo na mafundisho yetu ya Uislamu na maelekezo yetu ya Uislamu. Na hakuna mafundisho matakatifu na maelekezo makubwa kuliko maelekezo na mafundisho ya Mtume Muhammad. Yeye Mtume ndo neema, yeye Mtume ndo minna. Yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatakiwa mtu awe naye, akitembea awe na Mtume Muhammad. Alikuwa akitembea vipi Mtume? Akiangalia awe na Mtume Muhammad. Mtume alikuwa akiangalia vipi? Akila ale kama alivyokuwa akila Mtume Muhammad. Akinywa alivyokuwa akinywa Mtume Muhammad. Hakuna kiumbe atakayekufanya ukawa karibu na Mungu kuliko Mtume Muhammad. Ndio hivyo hivyo utake, ndio hivyo hivyo usitake. Na ndio maana yeye akawa kiigizo. Kuna kiumbe gani umeambiwa wewe awe kiigizo kwako zaidi ya mtume wako Mtume Muhammad? Kuna kiumbe gani ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempamba akamsifia kwamba ana tabia mzuri, tena akamuweka akampiga mstari ndani ya Qur'an? Wewe unamsoma, mwanao atamsoma, mjukuu wako atamsoma. Leo tunamsoma ndani ya Qur'an, ni mtume wako Mtume Muhammad. Ukija hurma kama hurma ni ya Mtume Muhammad, utakuwa na hurma, lakini hurma yako haiwezi ikawa kama ya Mtume Muhammad. Hakuna aliyesali sala kiukamilifu kama Mtume Muhammad, wala hakuna aliyefunga funga kiukamilifu kama Mtume Muhammad. Ndio hivyo hivyo, na ndio maana akawa yeye kiigizo. Hakuna malezi yaliyokuwa mazuri bora na malezi mema ya kuyafata, kuyaiga na mepesi na ya kuvutia kuliko malezi ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sio tunamuelezea wala sio tunamsifu kwa sababu ya kiumbe. Na wewe kiumbe vile vile, lakini ndio kashakuwa kigizo chema na ameshakuwa kiumbe, lakini kiumbe ambaye kwamba la basharun la kal bashar, kiumbe lakini sio kama kiumbe. Nyumbani awe mtume. Mtume sallama alikuwa katika kila jambo, Mtume sallama katika kila tendo, neno kwake yeye ni fundisho. Wewe hata ukiona jambo ukasoma kwa mtume ukaona kama jambo hili haliendi sawa, limeenda kombo, ujue kwako wewe ndio limeenda kombo, lakini lina taujihati, lina maelekezo mazuri na lina mafundisho. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha mpaka namna ya kuishi majumbani kwetu, tuishi vipi Mtume Muhammad. Ukisoma katika Shamail Tirmidhi, kana sallallahu alayhi wasallama yaknusu baitahu, kana sallallahu alayhi wasallama yadkhulu fi suqi wa yashtari hajatahu. Imekuja katika Shamail Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam nyumbani kwake alikuwa anachukua fagio na anafagia yeye kama yeye, anao wakubwa kumal min sahaba, kiasi ambacho kwamba cha kuambia wewe chukua utakuwa unafagia kwangu mimi, chukua fagio utakuwa unafagia, wao utachukua ili kapu utakuwa unaingia sokoni. Wakana yadkhulu fi suqi wa yashtari hajatahu, alikuwa anaingia mwenyewe sokoni ananunua haja na anabeba mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo huyo kana yaknusu baita, anafagia nyumba yake. Katika Shamailu Tirmidhi anafagia nyumba, anachukua nyumba mwenyewe, anachukua fagio anafagia. Tena sio hivyo, imekuja vile vile katika Shamailu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi, kana yarqa thawbahu wa yahlub shatahu. Ndio hivyo, alikuwa anachukua nguo yake anatia kiraka mwenyewe. Alikuwa mtume anaingia kwenye zizi anakamua maziwa. Hizi kazi za kufanya mtume kwa cheo chake na nafasi yake, la, lakini anatufundisha sisi jinsi ya kuishi nyumbani kwako, unaishi vipi. Wala ukichukua fagio ukiambiwa na mkeo fagia nyumba, unasema umeambiwa zeze, umefanya zezete au ushakuwa zoba. Kufagia nyumba ushakuwa zoba. Lakini sio hivyo. Hivi ni vitu ambavyo kwamba vinavuta mawadda, mahaba ndani ya nyumba na mkeo. Unaweza ukafanya tukio dogo tu moja, dunchu kidogo dogo tu, we wala hulijali, linaweza likawa ndani ya fikra ya mkeo zama jil baada jil, zama baada ya zama, kuliko kumpa 500,000, milioni 1, milioni 2. Siku mmekaa nakwambia, kuna muda fulani, kuna mwaka fulani ulikuwa unanisaidia mimi kutandika shuka, ulikuwa unanisaidia mimi kufagia nyumba. Ni kitu kidogo tu, wala akihitaji mapesa. Kwa nini mtume alikuwa anafanya kama halina maana? Manna Allah ala almu'minin laqad manna Allah. Kila alichofanya mtume ni darasa, kila alichofanya mtume ni mafundisho, kila alichofanya mtume ni taujihat. Usikidharau na wala usikione kwamba hakina maana. Hapana, lazima kitakunyanyua, lazima kitakutoa hapa hapa duniani. Maana yake lazima kiwe na manufaa duniani na akhera. Haiwezekani akifanya mtume alafu kiwe hakina manufaa. Hapana, haiwezekani hata kidogo. Lazima kitakuwa kina manufaa. Mtume alikuwa hivyo ndani ya nyumba, mtume alikuwa hivyo hivyo akiishi na watu, mtume alikuwa hivyo hivyo katika tabia yake. Sio mtu ambaye kwamba alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam wa kukaa labda kumwelezea alikuwa hivi tabia. Ma kana sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahishan wala badhi alkalam. Hakuwa mtume mchafu wa maneno, hakuwa fahisha, anaongea maneno machafu machafu, wala mutafahisha, wala hakuwa anajilazimisha kutafuta maneno machafu. Maneno machafu unaongea maneno mabaya mabaya. Yapo maneno mazuri ya kusema. Sichukua Qur'ani usome, si maneno mazuri. Qur'ani, dhikri, kana dhakiran lillahi fi kulli hayani, ndio alivyokuwa mtume, muda wote alikuwa akimtaja Mungu. Maneno mazuri, dhikri, maneno mazuri kumwambia mwenzako usifanye jambo fulani, fanya jambo fulani. Mwisho tabasumu fi wajhi akhika sada. Hata kutabasamu, kukenua meno kumwangalia mwenzako, ukatoa meno yako ukakenua, sadaka. Lakini sio maneno machafu. Mwingine mutafahisha, anajilazimisha, hana maneno machafu, anajilazimisha ongea maneno machafu, pengine anataka sifa tu, aambiwe anajua kuongea, kumbe hayo maneno wala hayampeleki popote, zaidi ya kwamba yanamshusha chini, zaidi ya kwamba anajiongezea mzigo kwa Mwenyezi Mungu. La tukthiri alfudul fa inna hisabaka yatul. Kila unapoliongea neno au kila unapozidisha mambo ambayo kwamba ya ziada haina faida, unaongeza hisabu yako siku ya kiyama kwa Mungu. Hujui kama kila kitu kitahesabiwa. Sasa unaongeza hisabu. Ile munakasha wa hisabu peke yake ni adhabu.
Ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi. Ile peke yake ni adhabu. Mtume aliwaambia maswahaba, akawaambia siku moja, inni la alamu akhira ahli aljannati dukhula aljannati wa akhira ahli an-nar khurujan minhu. Rajulun yuta bihi yawm al-qiyamah fayuqalu lahu a'ridu alayhi sighara dhunubihi warfa'u anhu kibaraha faturadu alayhi sigharu dhunubihi fayuqalu lahu amilta yawma kadha kadha wa kadha wa amilta yawma kadha wa kadha wa kadha fayaqulu na'am la yastati'u an yunkira dhalika shay'a fayaqulu Allahu azza wa jalla inna laka makana kulli sayyi'atin hasana. Fayaqulu hadha ar-rajul, ana semaje, inna indi ashya'a la araha huna. Fadhahika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatta badat nawajidhu. Maana ya hadithi, mtu mmoja atakuwa ile muhasaba, kuhesabiwa, yani kurefushiwa hisabu peke yake ni adhabu kwa Mungu. Mungu atustiri. Umefanya hiki, umefanya. Kuna wengine sio watapita kama upepo, kuna wengine sio watapita kama umeta, kuna wengine watapita kama ndege, hawana hisabu, wanapita tu, wanapita kwenye ile sirat, jasri mamdud. Mungu atustiri. Sirati ni jasri, ni kamba, kamba imevutwa. Maulama wakisema, wanasema adaku min as-saifi, adaku min ash-sha'ri wa ahaddu min as-saif. Ndo sirat, kamba imewekwa hivi, ni nyembamba kuliko unywele mmoja, inakata kuliko upanga. Watu watapita kupitia kutokana na matendo yao. Mwingine atapita pale kama umeta, wuu. Mwingine atapita kama radu, wuu. Mwingine atapita kama upepo. Mwingine atapita pale atakuwa anakwawa, anasota. Wala iyadhu billah, anasota, anasota. Muda mwingine habwa, muda mwingine anataka kuanguka, muda mwingine anashikilia ule unywele, muda mwingine anakwenda huku, muda mwingine anakwawa. Sirat yote kwa sababu gani? Ni matendo. Inawezekana tendo umelizungumza au neno umelitenda hilo hilo fahishan au mutafahishan, ikawa ni sababu ya wewe kudondoka chini huko, tena 70 kharifa ndani ya kilele, neno moja au tendo moja. Ma kana sallama fahishan wala mutafahishan. Huyo mtu ataitwa siku ya kiyama, njoo. Akiitwa pale atakuja pale na midhambi mikubwa na midhambi midogo. Ndio maana hadithi aliyopokea Imamu Abu Daud, midhambi kaijaza, anaogopa. Mungu atasema haya, nyinyi malaika, aridu alayhi sighara dhunubihi warfa'u anhu kibaraha. Tuanze na ndogo ndogo tu, dhambi ndogo tuanze nayo, mpigieni hesabu dhambi zake ndogo, madhambi madogo madogo tu, warfa'u anhu kibara, alafu yaondoeni yale makubwa. Madhambi madogo nayo yanapigwa hesabu. Pengine mtu ameadharau hayo madogo, anapigwa hesabu. Huo ufadhili uliofanya unapigwa hesabu, atapigwa hesabu, atapigwa hesabu, atapigwa hesabu, atapigwa hesabu. Makubwa bado anaogopa. Mtume anasema la yastatiu an yunkira dhalika shay'a, hawezi kukanusha kitu chochote. Umefanya kitu kadhaa sehemu fulani, mahala fulani uliingia na mtu fulani, uliingia kubeti sehemu fulani, ulikuwa mahala fulani ukawa na fulani, uliingia nyumba fulani gesti fulani na mtu fulani. Naam, naam, naam. La yastatiu an yunkira shay'a, hawezi kukanusha. Lakini fadhila za Mungu, neema ya Mwenyezi Mungu, minna ya Mungu, mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana tukasema ni minna. Kuna siku alikaa pembeni, alikuwa anasema astaghfirullah, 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 illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Hii ni neema ya Mtume Muhammad, istighfar. Kwani waliopita walikuwa na istighfar? Ndio maana tukasema kila kitu alichokuja nacho Mtume Muhammad ni minna, neema. Sisi umma wetu tuna istighfar. Alikaa pembeni, kuna siku alikuwa anaomba msamaha Mungu, kaomba msamaha, kaomba msamaha, kaomba msamaha, kaomba msamaha. Mungu atasema siku hiyo ndio utamuokoa ule msamaha, nenda zako, nimekusamehe. Kwa sababu ya kiwewe, kiwewe. Mungu, nina madhambi makubwa makubwa bado hujanipigia hesabu. Madogo unaambiwa umesamehewa. Yeye anasema Mungu, ninataka mengine makubwa hujanipigia hesabu. Mtume akacheka mpaka meno yake yakaonekana, kwa sababu ya kiwewe cha midhambi. Waliyadhu billah, siku nzito, siku ya tabu, Mungu atustiri. Mtume hakuwa fahisha mutafahisha, hakuwa mchafu kuzungumza maneno mabaya, wala hakuwa mtume anajilazimisha kuongea vitu vibaya vibaya. Hapana, mtume alikuwa anachagua maneno ya kusema. Minnatul kubra, neema kubwa ni mtume wetu Mtume Muhammad. Kila kilichokuwa kwa mtume ni fundisho ndani ya nyumba, ikiwa ndani ya barabara, mahuisho ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhuisha sunna zake mtume wetu Mtume Muhammad. Hii itakuwa bora zaidi na itakuwa athar. Kila unapofanya wema, sisi Mungu ametupenda. Ukifanya wema unamtengenezea yule aliyokuwa mbele yako atakayekuja kutoka katika mgongo wako. Naam, ndio hivyo. Unapofanya wema wewe, Yule aliyekuwa katika mgongo wako utakaye kuja kumzaa, unamwandaa naye awe mwema kwa sababu ya wema wako. Unapofanya ubaya, maana yake unamwandaa na yule awe mbaya. Said ibn al-Musayyib alikuwa akisema la azidanna fi salati, la azidanna fi salati. Kwa nini? La azidanna fi salati rajaan an tuqbal alayk. Alikuwa akimwambia mwanawe, nitazidisha swala kuswali, nazidisha mimi kuswali swala nyingi. Maana yake unapofanya matendo mema mengi, na yule anayekuja baadaye mwanao inakuwa sababu ya kuwa mwema. Ndio maana ya hadithi ihfadhillah yahfadhka. Kwani maana yake nini? Ihfadhillah yahfadhha, dumisha maamrisho ya Mungu, acha makatazo ya Mungu, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Sio wewe tu, atakuhifadhi wewe na mwanao. Hii ndio neema tulikuwa nayo ummati Muhammad. Unafanya wema wewe, lakini ni sababu ya mwanao kuwa mwema. Inawezekana muda mwingine mwanao anakuwa muovu, mbaya, fasik, kwa sababu yeye mwenyewe matendo yako ulikuwa muovu na mbaya. Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mumswalie mtume wenu Mtume Muhammad. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Allahumma anna khalifa Rasulillah Sayyidina Bakr as-Siddiq, Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Uthman ibn Affan, Sayyidina Ali ibn Abi Talib. اللهم بقية العشرة الكرام وأزواج نبيك المصطفى وعن أمي حبيبك وسبتة إخلاص وصفا وعن الأنصار المهاجرين تبين لهم بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين المؤمنات والمسلمين المسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.
Hii ni Mtoro TV.